Mimi nimesoma shule ya msingi Kumbukumbu, nimemaliza pale la saba. Baada ya pale nikaenda JKT Mafinga nikasoma form 1 mpaka form 4. Baada hapo nikarudi mtaani.
Yeah.
Baada hapo 2004 ndo nilienda Arusha pia nikasoma tourism kama tour guide. Ingawa kazi ile kidogo ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa napenda usanii. Kwa hiyo mkubwa alikuwa ananipeleka kule kusoma, mimi nilikuwa naenda tu kusoma lakini sio passion yangu, unajua ile, yani si kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakitaka. Lakini tu nilifanya kwa sababu kulikuwa kuna anko wangu mmoja hivi, yeye alikuwa yupo katika mambo ya utalii. Kwa akamwambia mama, bwana mwanao akasoma utalii bwana, nitampa shavu kazi. Sasa mama ndo ile kunilazimisha lazimisha. Anyway, mama tena. Kwa ikabidi nikaenda nikapiga pale tourism, lakini changamoto ilikuwa Kifaransa. Unajua ngumu kishenzi, umjue ndege kwa Kifaransa, umjue mnyama kwa Kifaransa, afu kwa hiyo ikawa ngumu, nikaona mambo magumu sana. So nikarudi Dar, Mungu akajalia, ndo nikaanza kujihusisha na usanii rasmi sasa 2005 mpaka leo.
Oh yeah?
Yeah.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Katika familia mimi ni mtoto wa kwanza, mimi ni mkubwa. Babangu na mamangu walitengana kitambo. Kwa hiyo hata kwa baba kule nina wadogo zangu wawili, kwa mama na mdogo wangu mmoja.
Na bado uko Kinondoni.
Yeah. Yeah, mi bado nipo Kinondoni mzee.
Nyumbani pale? Oh yeah?
Yeah, bado nipo Kinondoni, niko pale. Nimepata muda mwingi wa kujipanga mpaka sasa hivi Mungu akijalia, nafikiri huu ndio mwaka wa mwisho. Mwakani Mungu akijalia na mimi nitahamia kwenye kisehemu changu kidogo. Si unajua nipata muda mwingi wa kujipanga. Nitumia akili tofauti na watu wengine. Wakati mwingine unapata fame, unajua labda unakuta nyumbani mazingira hayakuwa mazuri kwa sababu sisi tumetokea mazingira ya chini. Kwa hiyo sasa mimi kwa akili yangu nilipata akili nikasema kwa nini nikapange hizi pesa ambazo nazi za kwenda kulipa kodi, hem ngoja basi nirekebishe nyumbani. So nikarekebisha nyumbani, mazingira yakawa mazuri na mimi mwenyewe nikapata muda wa kuishi hapo. Kwa hiyo sina stress za kodi, sina nini. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi nimekaa maanake ni najipanga zaidi. Mpaka leo hii Mungu kajalia na vitu vingine vitaonekana.
Yeah.
Yeah.
Okay, ni hatua kubwa sana ambayo umefanya, kitu kizuri sana.
Yeah, blessing bro. Yeah.
Safari yako ya filamu, maigizo, ilianzia wapi?
Yeah.
Nani aliona kipaji chako?
Mi binafsi nilikuwa napenda kwanza. Unajua mimi kabla nilikuwa na nimejiingiza kwenye mambo mengi, mambo ya fashion, unajua nilikuwa najitafuta kipindi kile.
Nakumbuka ile.
Yeah, nilikuwa nafanya mambo ya mamodo, manini, manini, ma fashion. Sasa siku moja kuna mshikaji wangu anaitwa Mwinyi. Yeye tuliitwa mamodo na hapana, sio Mwinyi Goa, Mwinyi Modo tulikuwa tunamuita.
Mwenye Goa. Yule mweusi yule.
Yeah, wa Kinondoni mwanangu. Tukawa tumeitwa katika interview fulani hivi na Mtitu. Lakini kipindi hicho nyuma sasa mimi nilikuwa nimeshaanza hustle zile kwenye vikundi, unajua kufanya mazoezi. Kwa tulivyoitwa pale kufanya interview, watu wanaume kama 20 kipindi kile modo. Nilienda kama modo lakini sikuenda kama msanii. Lakini walikuwa wanataka wakaka fulani hivi. Kwa nilipofika pale mimi nikabutua kwa sababu tayari nilikuwa na experience, nilikuwa nafanya mazoezi kwenye vikundi. Kwa mimi nikapita peke yangu. Ndio nikapata nafasi ya kucheza filamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Diversion of Love. Nilifanya na Irene Uwoya, kipindi kile star mkubwa alikuwa ni Ruth Komba. Yeye ndo alikuwa yupo kwenye industry kipindi kile, yani unajua ile. Yeah, na ile movie ilikuwa na mafanikio kwangu kwa sababu ile movie baada ya kutoa tu ilikuwa movie kali na ikanipa awards ya best upcoming, Ndovu Vinara Awards 2008. Yeah, nakumbuka kipindi hicho nimetoka kwenye fashion Mnyamwezi ndo naenda nachukua tuzo sasa ile. So unajua makatwek nini pale, mbwembwe nini kwenye stage nikapokea. Mungu ampumzishe rafiki yangu marehemu Kanumba. Kipindi ambacho tuko karibu akaconfess akaniambia, siku ile bwana tukawa tunajiuliza bwana huyu ataweza kweli, mbona anajishaua hivi, you know? Yeah, kwa tulivyokuwa tunafanya kazi karibu na Kanumba alikuja akaniambia hizo story kwamba ile siku ile bwana Mlela ulitisha sana, lakini so it was good from there safari yangu ndo ikaanza, nikapata filamu nyingine mpaka leo hii nina filamu zaidi ya 100.
Chagua mmoja umuoe.
Kaka
Wema Sepetu, Uwoya, Kajala.
Kajala, Uwoya.
Sababu?
Namuelewa.
Na anajua.
Of Course, nani namuelewa ni Mnyamwezi. Sasa kwa sababu wao simeweka, yani namuelewa, yani kwamba nikisema niwekewe hapo ndo kama yupo, sina jinsi, inabidi nichague kati ya wale watatu.
Yeah. Unateka.
Sababu huwezi ukachukua wote. Lakini mimi kwa sababu Mswati, ukiniambia naweza nikachukua wote.
Okay.
Ehe, lakini kwa sababu umeniambia nichague mmoja, nitachagua Uwoya.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yuko vizuri, wote wako vizuri. Lakini ukiniambia kwa sababu nichague mmoja na ni lazima nichague mmoja, nitachagua Uwoya. Yeah, lakini ukiniambia bwana, mke wa kwanza Uwoya, mke wa pili Wema, mke wa tatu Kajala, kwa sababu mimi Muislamu. Huko mimi naruhusiwa, naweza hata nikawachukua wote pia Kinyamwezi, lakini kwa sababu umesema mmoja, Uwoya, yeah.
Hivyo hivyo. Katika hao watatu wakati wanafanya game, kuna hata mmoja alikuwa anasema mimi nikipata hela nitatamani kuwa naye pale. Wakati kabla bado hujatoboa.
Kabla sijatoboa, yeah.
Unajua kuna watu wanaoishi.
Of course mimi nimetoka na Uwoya. Unajua eh? Yani kipindi mimi nachomoka, filamu yangu ya kwanza hiyo nakwambia Diversion, nimefanya na Uwoya kipindi hicho mtoto mbichi, ndo katoka mambo ya Miss Miss. Hebu pata picha.
Na wewe ukapita humo humo.
Katoka Miss Tanzania. Nasema yani kwamba yani namjua toka zamani. Umeshanielewa, nishapata muda wa kuwa naye karibu kwa sababu nishafanya naye kazi kipindi mbichi kabisa. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo nafasi hizi tusiziingize sana kwa sababu kuna ukaribu ulishaujengaga kumbe. Kwa hiyo kumpanga pale sikukosea kwenye hao watatu.
Yeah, of course ukukosea kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu. Of course ni mdada mrembo, kwa hiyo namuadmire.
Yeah. Mlela, ni kwa nini wewe unapenda sana mchiriku?
Yeah, mchiriku, yeah. Mimi napenda culture. Unajua mimi niko simple, yeah. Napenda mchiriku kwa sababu mchiriku mimi nimezaliwa Uswahilini, Uswazi kabisa. Umeona mpaka steam mpaka leo naishi huko huko. Sasa ule mchiriku ulikuwa unapigwa sana. Kipindi kile mimi nilikuwa natoroka nyumbani ile, naenda katika mchiriku kule bondeni tulikuwa tunapaita chini. Nacheza mchiriku yani, afu maneno yake una feelings za ajabu sana ukiwa unaupenda kwa sababu wanaongea maneno fulani hivi ambayo ya kuchoma, yani maneno wanaongea kuhusu maisha halisi ya mtaani.
Yanakutia hasira ukiyasikiliza, unaona kwa nini nisitoboe?
Ehe, ushanielewa, yani maisha fulani hivi ya mtaani ambayo yani mtu akiongea yani unasikia yanawagusa watu wa chini zaidi.
Ndio.
Yeah.
Bana, okay.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Yeah.
Yeah, unapenda mchiriku.
Mlela, ninachokifanya sasa hivi tunaenda kwenye majibu ambayo hayana maelezo.
All right.
Kitu fulani fulani, ta ta tap tap, ta ta tap tap, ta ta tap tap, yani jibu lije tap. Kama unakula yeye nakulaga. Unakula nini? Maharage.
Hapo kwa magumu, hamna hata maelezo.
Ya amna afu na vitu vya fulani vya kawaida.
Haya.
Mlela, of course nishakukaribisha Clouds E, na kama nilivyosema tuko na vitu vingi sana.
Yeah.
Hii ni entertainment, eneo yani la entertainment.
Yeah.
So kuna vitu vingi pia Watanzania wanatamani kujua na vitu kama hivyo.
Sawa.
Mlela, kitu cha kwanza ambacho ukiamka huwa unafanyaga ni nini?
Mimi kitu cha kwanza ambacho nikiamka kwanza, nikitoka tu kitandani, kwa sababu simu yangu inakuwa pembeni, lazima kwanza nishike simu yangu. Niangalie kwanza kama kuna miss call au kama kuna chochote. Understand? Alafu baada ya hapo manake kwa sababu mimi muda wangu wa kushusha mzigo ni asubuhi, kwa lazima niingie toi nishushe mzigo Mnyamwezi, kwa sababu ndio kila mtu ana mida yake.
Ndio.
Yeah. Hicho ndo cha kwanza.
Cha kwanza kabisa.
Yeah.
Kwenye mwili wako kitu gani unakipenda sana?
Kwenye mwili wangu mimi napenda sana kifua changu. Napenda sana kifua na ndio maana naenda gym niwe na kifua kizuri, kwa sababu hata nikivaa chest, I mean nikivaa vest, nivae shati iwe inakaa vizuri.
Nini ambacho unakipenda sana kwa Uwoya kilikuvutia zaidi?
Sura yake. Yeah.
Umeshawahi kuiba?
Ndio, nishawahi kuiba zamani. Au nieleze kidogo?
Ilikuwaje?
Kipindi kile nakaa ghetto, unajua ile nafanya mambo ya umodo. Sasa tulienda katika party fulani hivi, kuna kinywaji kinaitwa Peron. Nakumbuka Peron ndo kinakuja bongo bongo. Sasa ile kuna zile glass tulipewa, glass fulani tulikuwa tunazisave. Sasa nikazipiga mahesabu nikasema hizi glass hata sita ningeenda nazo ghetto hizi. Si fresh hizi, ni mwanangu mimi naishia kwa sababu ghetto unakuwa hata glass unaona.
Umeshawahi.
Kwa sawa, nimepiga piga ile kazi, maana tulikuwa tuko kazini. Kachukua glass kama mbili, nikaza kama mfukoni, nikaenda nikaza kwenye gari kwenye kazi paki mara ya kwanza. Nikaenda mara ya pili, kumbe kuna jamaa ananichora. Jamaa ananichora. Za tatu akanishika ta. Kuna dege. Sasa ndo nazo pale, yani da noma kishenzi. Unajua afu brother meni Umeona da brother, mimi naona kama unaiba glasi. You understand?
Ni shy kichizi.
Ni shy kishizi yani. Da, lakini I was so embarrassing. Kajisikia tu pale da, akaitwa yule madamu wangu yule ambaye mpaka sasa unafanya nini? Eh? Try to teach them good manner. Unajua tena alikuwa si mshua mshua, mkaambia ah mzee, lakini hizi glasi tu. Nikajaribu kujitetea tetea, lakini nilikamatwa siku hiyo hiyo, na so from there nikasema sio mambo yangu. Mimi sio mwizi. Lakini tu ile tamaa tu na zile glasi nilizipenda. Yeah, that was it.
Ni shabiki wa timu gani Tanzania na nje?
Bwana, mimi ni shabiki wa Arsenal kwa nje, lakini hapa ni Dar es Salaam, Yanga Africa, watoto wa mjini, na msimu huu tunachukua kombe.
Kwenye familia kuna jambo gani ambalo ulishawahi kulifanya wakati ni mdogo? La ajabu mwenyewe ukiliwaza unasema ah, ilikuwa moyo yani
Yeah, sawa. Mi zamani unajua mi niko napenda nakwambia mziki ya entertainment. Mi zamani nilikuwa nikipita na mamangu wananiita "Wewe mtoto wema," wananiita wako Jako zamani, walikuwa wananiita wako Jako, "Wewe mtoto, wewe mtoto." Sasa mama ananiuliza, wewe unafanya nini? Kumbe mimi nikipitaga pale nawatolea sana show mayeno kipindi kile, unajua zile piga sana show. Sasa siku moja kulikuwa kuna mama mmoja hivi anaolewa mtaani. Mwana mama kanikataza, wewe hamna kwenda hiyo, hamna kwenda. Mimi nikamwambia ah, mama bwana, nini basi watu wanaondoka ondoka na mimi nikazama kwenye gari ile la harusi. Harusi ilikuwa kama Mbezi hivi. Mimi nikaenda mpaka Mbezi kama kawaida, nikifika pale lazima nipewe nafasi ya kutumbuiza. Sasa unajua afu natunzwa tunzwa vile vya shule nini, unajua zile mimi mwenyewe naenda kuzitumia shule, naenda kwa miogo nini, unajua nikienda mimi mshua. Kupiga sana show pale nikatunzwa, nakumbuka ilifika kama miaka ile kama 3200. Hiyo kitambo mtoto, miaka 93 92 sijui uko nakuzungumzia.
hela nyingi sana.
3000 kama 200 hivi nilitunzwa sana kwa sababu nilipiga sana show hiyo siku. Sasa nikarudi nyumbani usiku kama saa 6 hivi. Mama kafunga mlango. Da! Nikafanya ujanja wangu maana mlango wetu ulikuwa unasukuma tu. Nikasukuma taa nikapenya penya, kumbe ananisikia nikalala, kaniacha. Asubuhi nikaamka mapema, sasa zile hela nikaa nimeziweka chini kama nazitandaza tandaza hivi. Ah, bi mkubwa kutoka tu. Alinichukua moja kwa moja mpaka Oysterbay.
Polisi.
Kanipiga mpaka Oysterbay kudadeki. Ah! Fika Oysterbay pale, da basi lia sana. Si unajua mtoto mwoga polisi, lia sana. Bwana nisamee, nisamee. Ndo siku tangia siku hiyo ndo niliacha.